Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2023, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting wazee wa kupapasa, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 3-0, mabao ambayo alifungwa na Pape Ousmane Sakho akifunga mawili, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Lakini katika mchezo huo ndani ya dakika 90 kuna tukio ambalo liliweza kujitokeza katika kipindi cha pili dakika 65, ambapo tukio hili liliweza kujitokeza kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama kuweza kumkanyaga kwa makusudi Abdallah Kasim, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia Jemedari Saidi ameweza kulichambua tukio hili kwa sababu ni tukio ambalo halikuwa la kiungwana kiukweli, haliendani na zile sheria za mpira wa miguu kwa sababu Abdallah Kasim hakuwa na mpira, na kwa upande mwingine Chama ndiye aliyekwenda kumkanyaga mchezaji huyu. Kwa hiyo kwa upande wa Jemedari Saidi ameweza kumchana Chama kidogo, na Chama akaweza kumjibu Jemedari Saidi kwa kuingilia mambo ya uwanjani ambayo kwa upande mwingine Chama ameona kwamba hayamuhusu. Tukianzia hapa kwa Jemedari Saidi, anaandika hivi: ametenda dhambi chafu. Chama, umetenda dhambi ya kubaka mpira wa miguu. Rafu zako zinaonyesha umepoteza kabisa chembe chembe za utu. Kipaji chako hakiwezi kufanya watu wasitoe matongotongo yako yaliyopo kwenye jicho la pili. Huu kweli wa kuleta matendo ya kisela ya kucheza rafu za masela lazima uwe dawa chungu kubadilisha mtazamo wako. Chama, waungwana lazima tukuelekeze kuhusu dhambi zako kama ambavyo huwa tunasifia mema yako. Kitendo chako cha hisia kuwa juu dhidi ya Jemedari Saidi kinatoa tafsiri halisi kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda zaidi kupigiwa makofi kuliko kurushiwa mawe. Ukweli wako kuchanganya usela na uweledi lazima usemwe sana kwa nguvu ya DJ. Chama, wale mashabiki wengi wa wavuvi wa kufikiri lazima watakupa kama futa, ila wachache wanaokupenda kwa dhati watakwambia mwamba, acha mambo ya kucheza rafu za kisela kwa sababu wewe ni kioo cha masela. Nachopenda kuhusu ukweli kwamba hauhitaji vijana wajinga wengi. If fool shall kill them, let them die. Imeandikwa na Omar Kombo. Huyo ni Omar Kambo akimwandikia mchezaji Clatous Chota Chama kwa kile ambacho ameweza kukifanya na Jemedari Saidi ameweza kukiripoti. Sasa kile ambacho ameweza kukiandika Jemedari Saidi ni kwamba anasema hivi: kwa nini ujinga Clatous Chota Chama? Halafu bahati mbaya hii siyo mara ya kwanza unafanya hivi, ulishawahi kufanya huko nyuma na tukakusema sana. Najua fadhaa wachezaji wanazokuwa nazo kiwanjani wakati mwingine, lakini haiwezi kuwa kisingizio cha kufanya mambo ya ovo ya kujirudia bro. This is too low bro. Tunategemea zaidi ya haya mambo ya kishamba kutoka kwako. Inawezekana huu ukawa upande wako wa pili, lakini upande umekaa kibwegebwege. Usifanye hivi kwenye soka la nchi hii. Wewe umeweka alama yako kubwa, usichafue kwa mambo ya kipuuzi kama haya. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Huyo ni Jemedari Saidi akikikemea kitendo cha Chama kumkanyaga Abdallah Kasim, lakini Chama akaweza kumjibu Jemedari Saidi. Chama anasemaje? Chama anasema hivi, akamtagi Jemedari Saidi: I think now you getting on my nerve, small issue you want to make it story like you even know football when all you do is talk day in day out. You just talk about football guy, don't act so dumb. Hapa Chama ameweza kumjibu kwa Kiingereza. Katika hii ya kwanza, Chama anamaanisha kwamba ameweza kumwambia bro Jemedari Saidi, inaonyesha kwamba kitu kidogo hiki umekifanya kuwa kitu kikubwa sana na unaongea vitu ambavyo Havihusiani yani na stories zenyewe, na kwamba Chama ameweza kukikataa kile kitu ambacho Jemedari Said amekisema na ameambia kwamba ana act kama mpumbavu katika story hii ambayo Chama Jemedari aliweza kumwambia. Lakini Chama akaendelea kusema hivi, ask the player involved then you will understand what you want to poke your nose in. If I meant to injure him, how come he continued and we all finished the match? Talk to improve, not to gain followers on social media. Hapa Chama akamalizia na kumwambia hivi, waulize wachezaji ambao walikuwa lile eneo, kwa sababu wote walielewa nini ambacho kimeweza kutokea, usikurupuke kutoa maamuzi. Alafu Chama akasema hivi, kama nilikuwa nimedhamiria kumuumiza, kwa nini tumeendelea wote na kumaliza mpira? Chama akamalizia na kumwambia Jemedari, ongea kujiimarisha na sio kupata followers kupitia social media. Huyo ni Chama akimjibu Jemedari Saidi kwa kumkosoa kwa kitendo chake yeye kuweza kumchezea rafu Abdallah Kassim. Kama ni mdau wa michezo, hebu nenda eneo la comment ka comment kwa kitendo ambacho amekifanya Chama na alichokiongea Jemedari. Nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.